Na mimi naamini nyinyi mliokuja hapa, moja kati ya vitu mnavyovipenda ni fedha. Uongo kweli? Kwa hiyo mtoe fedha katika sehemu mlionazo, kwa sababu fedha inapendwa na kila mtu, na Mungu anatutaka tutoe katika vile tunavyovipenda, sio vile tusivyovipenda. Viatu vyako vimechakaa, unamuona maskini, unasema hivi nitampa huyu sadaka. Haikubaliki sadaka ya namna hiyo. Na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anasema hivi, amewaahidi mambo mawili wanaotoa sadaka. Jambo la kwanza ni kuwasamehe makosa yao au dhambi zao. Lakini jambo la pili, humlipa heri zaidi mwenye kutoa, au kile alichokitoa anamuongezea zaidi. Na mwisho anasema sadaka ni dawa yenye kuokoa. Niliwahi kusoma mahala pengine katika umuhimu wa kutoa hii changizo la sadaka au sadaka kupitia changizo. Anasema kama una maradhi ukamwomba Mungu, Mungu niponye maradhi haya, lakini ukatoa na sadaka, inakuwa na nguvu na Mungu atakuponya. Lakini pia kama wewe una umri mkubwa ukasema Mungu niongeze umri wa kuishi duniani, ukamuomba Mungu na ukatoa sadaka yake, Mungu hukuongeza umri wa kuishi. Kwa hiyo nilikuwa nafanya utangulizi wa namna na kwa nini tuko hapa. Baba Askofu alieleza, leo sio siku ya hotuba ndefu, leo ni siku ya kumtolea Bwana vile tulivyo navyo. Nafikiri ukisoma Isaya wanasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani na nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo nikasema, mimi hapa, nitume. Kwa hiyo nyewe mmesikia sauti ya Mungu inayowaambia njooni mchangie. Mmetumwa na Bwana mje hapa ili tulijenge kanisa. Kwa hiyo nafurahi watu wa Sengerema na mkuu wa wilaya huko hapa, na wenzangu ndugu zangu wa Sengerema wako hapa. Lakini mwisho niwaambie hivi, inawezekana viti hivi havijajaa, lakini kutokujaa kwa viti haina maana kwamba malengo yetu hayawezi kufikiwa. Mungu hutuma malaika wake katika mkusanyiko mzuri wa namna hii na huleta baraka zake na heri zake. Mimi ninaamini Baba Askofu tutafanikiwa na kanisa la Kome litajengwa vizuri, na ile jubilei ambayo tunataka kuifanya itafanyika vizuri kwa uwezo wa Mungu, kwani Mungu hashindwi. Baada ya maelezo hayo, nawashukuruni sana, asanteni sana. Na sasa mwendesha shughuli basi utatupa utaratibu kwa ajili ya kuanza zoezi letu la kuchangia, kwa sababu malengo makubwa ni kuchangia.
Ndio.
Kwa hakuna maneno mengi hapa, tuchangie, halafu baada ya hapo basi Baba Askofu atatubariki ili tuendelee na kazi nyingine.
Asante sana. Amina. Karibu sana. Awali ulikuwa ni utambulisho, basi hadhira hii ilitamani kukufahamu wakati unatambulishwa haukuwepo. Sasa nichukue nafasi hii kukupa maiki ili uweze kuwasalimia wageni wote wa mkutano huu, lakini pia kama una neno kwa sekunde chache, karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa sana mkuu wetu wa mkoa ndugu Saidi Mtanda, Mhashamu Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Geita Flavian Matindi Kassala, Mheshimiwa sana mkuu wetu wa wilaya ya Sengerema ndugu Hussein Ngaga, Mheshimiwa sana makamu wetu wa askofu ndugu Elias Masolwa, waheshimiwa ndugu zetu William Gereja, Adelatus Kilangi na wageni wote mliofika katika siku hii ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Padre Japhet Peter Masalu, Ni paroko wa parokia ya Bikira Maria Msaada wa Daima Kome. Kumbe tumekutana jioni hii ya leo kwa ajili ya shughuli moja ya kuomba ukarimu kwa ajili ya jubilei yetu ambayo tunajiandaa kuweza kuiadhimisha tarehe ya 17 mwezi wa 8 mwaka huu 2025. Katika ukarimu huo ambao tumehangaika huku na kule kuweza kuufanikisha, umegawanyika katika makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni sherehe yenyewe, kwamba tarehe ya 17 mwezi wa 8 tunatarajia kama parokia na kama jimbo kupokea wageni 10,000, na maandalizi yote hayo pamoja na ufanisi wa sherehe hiyo unahitaji fedha za Kitanzania milioni 119,700,000 kuweza kuwalisha wageni wote, lakini pia mambo yote ya sherehe. Lakini jambo la pili ni ukarabati wa kanisa letu la parokia ambalo Mhashamu Baba Askofu alitueleza vizuri kwamba hapa limeanza mwaka 1900. Kumbe ni kanisa kongwe la kihistoria ambalo linahitaji milioni za Kitanzania 106,747,800 kuweza kulikamilisha. Lakini jambo la tatu, tunayo nyumba ghorofa kwa ajili ya watawa wetu ambayo tayari tumekwisha kuipaua, na ili tuweze kukamilisha ghorofa hiyo tunahitaji fedha za Kitanzania milioni 192,400,000 fedha za Kitanzania, na kuleta jumla ya shilingi milioni 418,000 fedha za Tanzania. Kumbe hapo tunahitaji, tunaweza kusema kwamba milioni 500 kuweza kuyakamilisha haya yote ambayo tunahitaji katika parokia yetu, lakini kama jimbo na taifa kwa ujumla. Kumbe ninawakaribisha ndugu zangu nyote mliofika katika jioni hii tuweze kutoa ukarimu wetu katika kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba yake, kukamilisha sherehe hiyo pamoja na nyumba ya watawa. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana kumchangia Mwenyezi Mungu.
Kujiona tunafanya sisi kwa nguvu na akili zetu, tunasahau ya kwamba hizi ni neema.
Twendeni sasa. Kome oye! Twende. Twende watu wa Kome, twende.
Elimu tunapata kwa gharama kubwa, tena elimu ya juu, na tunadhani kwamba ni akili zetu za kibinadamu.
Vigelegele, ni Hassan Baba Askofu anawapokea watu wa Kome. Twende sasa.
Ya kuvutia teknolojia yetu imekuwa wapendwa.
Twende. Zamani vigelegele. Tupigie makofi watu wa parokia ya Kome. Sasa twende. Parokia ya Kome oye! Twende sasa. Vigelegele.
Turudishe sifa, utukufu na enzi kwa Mungu aliyetuumba, na tuwe na hofu kwake, kwani yeye anatupa yote tunayoweza yote katika yeye peke yake.
Aha. Twende.
Tunayoweza haya yote.
Kome oye! Sogea, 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 twende. Aha. Vigelegele, vigelegele. Parokia ya Kome oye! Asante. Parokia ya Kome oye! Vigelegele vingi sana. Parokia ya Kome oye! Asante sana. Basi tunaendelea. Kuna meza ambazo nilikuwa bado Ila nikaona niwatoe kwanza watu wa Kome angalau watutoe wasiwasi. Hapo si sawa eh? Ninaendelea kuwakumbusha watazamaji wetu wote mnaotufuatilia kupitia Clouds TV, tafadhali tunaendelea na harambee inayohusu kujenga ujenzi wa kanisa tunakoelekea kilele cha jubilei ya miaka 125 ya parokia ya Kome katika jimbo la Geita. Karibuni sana muendelee kutuchangia, karibuni sana muendelee kuwezesha ujenzi wa nyumba ya Mungu. Hapa tuko Gold Crest katika usiku wa harambee ya kuwezesha ujenzi na maandalizi ya jubilei ya miaka 125. Karibu sana. Tunaendelea.
Ni mzaliwa wa Kome, mimi nachangia 200,000.
Wazaliwa wa Kome oye!
Kome oye! Mimi naitwa Teopista William Dodoma, ni mzaliwa wa Kome Kisiwani, naahidi shilingi 200,000. Asante.
Mr. Tizeba aendelee kutoa sasa zile ahadi na maneno yote aliyonayo. Father Jafet, tafadhali naomba uje ukae huko mbele, utafarijika tu, usiwe na wasiwasi. Mheshimiwa mgeni rasmi ametutoa wasiwasi, usifadhaike moyo. Karibu.
Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako naomba niwataje wale ambao hawapo hapa lakini wameshiriki na sisi kwa kutupa ahadi na wengine wamekwisha toa michango yao. Wa kwanza ni Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Deo Ndejembi. Yeye ameahidi kutuchangia milioni 5. Wa pili ni mkuu wa wilaya ya Sikonge Magembe, milioni 2. Mwingine Bibi Elizabeth Mayombo amekwisha toa milioni 1. Mwingine Justina Chagaka amekwisha toa milioni 1. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Innocent Bashungwa yeye ameahidi milioni 5. Bwana Fortunatus Ruhemeja yeye ameahidi milioni 1. Wengine wako hapa ndani, walioko hapa ndani naomba nisiwataje. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Nyang'hwale Grace Kingarame ameahidi 200,000. Mshauri wa Rais wa mambo ya siasa Mheshimiwa Abdalla Bulembo ameahidi milioni 3. Profesa Mataba Renatus Mataba amekwisha toa 550,000. Engineer Ladislaus Matindi amekwisha tuchangia milioni 1. Kijana wangu mmoja, mpwa wangu Cosmas Blala ameahidi milioni 3. Jirani yetu Riziki Spriani amechangia milioni 3. Bwana Marcus Mtinga ni mkazi wa Kome anaishi Dar es Salaam amekwisha toa 500,000. Ndugu Emmanuel Utagonya ameahidi milioni 1 na amekwisha tanguliza 500,000. Bwana Zabuloni Kadulingo mkazi wa Isenyi Kome, mfanyakazi wa bandari, amekwisha toa 800,000. Esther Kayora hakika ameahidi 300,000. Jenny Kayora hakika ameahidi 200,000. Na Dr. Jonas Nzirenta mzaliwa wa Kome anasoma India ameahidi milioni 3. Engineer Silvanus Kangole amekwisha toa milioni 3,250,000. Boma la Bara Mkurugenzi wa biashara wa CRDB amekwisha toa 300,000. Tunaendelea, orodha ni ndefu. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sengerema Bwana Mark Makoye ametuahidi mifuko 30 ya simenti. Bwana Makongoro Nyirizia mkazi wa Mwanza ameahidi 300,000. Mheshimiwa Neema Shitobero mbunge viti maalum mkoa wa Mwanza ameahidi shilingi milioni 1. Bwana Daudi Machumu mmiliki wa migahawa ya Breakpoint ametuahidi milioni 2.
Ni neno la shukurani kwanza kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kutimiza ile ambayo ilikuwa ni adhima yetu, kukutana jioni hii kufanya kitu kwa sababu ya kuungana na ndugu zetu na kanisa kule Kome katika yale ambayo ni furaha ya makuu ambayo Mwenyezi Mungu ameyatenda na anaendelea kuyatenda na tunaamini ataendelea kuyatenda huko kisiwani Kome, lakini kwetu sisi sote. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu. Nimshukuru kwa namna pekee mkuu wetu wa mkoa kwa kujitoa kwa kweli. Tunaelewa ratiba yake ni ngumu, kipindi chenyewe hiki ni kigumu, na saa tulizopanga kwa kweli zilikuwa ngumu zaidi, lakini bado amegawanya hayo yote kwa sadaka kubwa na kutupatia sisi upendeleo huu mkubwa kabisa wa kuja kukaa nasi na kuungana nasi jioni hii. Mheshimiwa Mkuu, nakushukuru sana. Nazidi kuombea baraka ya Mungu katika kutekeleza majukumu yako. Kwa namna pekee nitumie nafasi kukupongeza kumaliza saumu, kwa sababu tumeshatangaziwa kesho ni Idi. Nikutakie Idi Mbaraka, alafu na mwendelezo mwema wa majukumu yako kama kiongozi wetu wa mkoa. Niwashukuru ninyi nyote, kila mmoja nisitaje jina, kila mmoja, nikianza na viongozi wetu ambao wameungana nasi. Nishukuru sana kamati ambayo imeratibu na kuandaa haya yote na kuweza kweli kulisukuma gurudumu hili kwa ajili ya upendo na ushirikiano ndani ya eneo letu la Kome, ndani ya jimbo letu la Geita, ndani ya wilaya yetu ya Sengerema na yote yale ambayo tunaweza tukayataja. Kamati tunawashukuru sana kwa sababu nadhani wengine Mwanza leo tumekuwa tunaisikia tu, mmetuleta hata Mwanza. Asanteni sana. Niwashukuru kwa kujitoa kwenu kumuunga mkono Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa. Uwepo wenu kama alivyotuambia tangu mwanzo ndio wenye thamani kubwa na ndio ambao tuliutamani, tukiamini kwamba ninyi sasa ni mabalozi. Jambo hili ni endelevu mpaka mwezi wa 8, muendelee bado kwenda kulipigia tarumbeta kokote mtakakokuwa, wakaribisheni wengi zaidi waendelee kushiriki katika hili. La mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niungane sasa na wewe mimi binafsi pia kwa ajili ya kukuunga mkono katika changizo hili la jioni hii, ambapo mimi basi binafsi nitakuchangia shilingi milioni 5 kwa ajili ya tukio hili.
Makofi, makofi mengi kabisa.
Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante mkuu kwa nafasi hii. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asanteni sana.
Ongeza makofi na vigelegele vingi sana kwa Mhashamu Baba Askofu Jimbo la Geita kwa salamu zake za shukurani kama ambavyo zimetufikia. Karibu Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Mwanza, karibu sana kwa ajili ya hitimisho ya harambee hii.
Haya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Kasala, lakini pia makamu wa askofu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na ndugu zetu wote ambao mmekuja hapa kutuunga mkono, viongozi mbalimbali ambao mlikwisha kutambulishwa, waamini na ndugu zetu kutoka kisiwani Kome. Awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufanikisha kwa kiwango kizuri jambo ambalo tulilikusudia kulifanya siku ya leo. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuruni nyie ambao mmetoa sadaka ya fedha na muda. Tunawashukuru sana. Na tuwashukuru wale ambao hawakupata muda lakini wametoa sadaka ya fedha. Na sisi pia tulikuja hapa kutafuta fedha. Tunawashukuru sana. Kwa namna ya pekee wale wote ambao nimewatambulisha hapa, ninyi ambao mmetokea wenyewe, Engineer Hersi wa Yanga, Mheshimiwa Doto Biteko naibu waziri mkuu, Mheshimiwa Amer mtoto wa Mheshimiwa Rais, lakini mzee wetu Rostam Azizi na orodha ndefu yote ambayo imetajwa. Niseme ninawashukuru sana kwa namna ambavyo wameguswa na kutuheshimisha wana Mwanza na wana Kome. Sasa sitomaliza shukurani zangu kama pia sitamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Baba Askofu, nafahamu kwamba kwa uwezo wa Mungu tunao uchaguzi mwezi wa 10 na chama chetu kimemteua yeye kuwa mgombea wa urais. Basi tuwaombe viongozi wa dini muendelee kumuombea, na kwa kufanya hivyo mnatimiza pia wajibu wa kimaandiko. Sisi Waislamu tunaambiwa katika Qur'ani tumtii Mwenyezi Mungu, tumtii Mtume Muhammad, lakini tuwatii wale wote wenye mamlaka kwa kuwasikiliza, lakini pia kwa kushirikiana nao. Lakini pia ninaamini Biblia pia inasema mamlaka zote za dunia zinatoka juu kwa Mungu. Kwa hiyo mnapomwombea rais wetu hamfanyi kazi ambayo hamstahili kuifanya, mnafanya kazi ambayo mnapaswa kuifanya. Mmekuwa mkifanya hivyo viongozi wa dini, na wewe Baba Askofu umekuwa ukifanya hivyo, wewe na mapadri, tunawashukuruni sana. Lakini pia tunapomwombea rais wetu akawa imara, akawa mwenye siha njema, ndipo pia anapopata namna bora ya kutuongoza vyema. Kwa hiyo mimi ninaamini ndani ya serikali tuna uchaguzi mwezi wa 10, na tuiombee nchi yetu pia imalize uchaguzi salama. Sasa kama kuna wengine wanasema uchaguzi hakuna, si vitu gani hivyo, mimi bado sijajulishwa. Serikali ambayo mimi naitumikia inaamini kwamba mwezi wa 10 tuna uchaguzi, na sisi wajibu wetu kumuomba Mwenyezi Mungu uchaguzi upite kwa usalama. Na baada ya kuyasema hayo na kutoa shukurani zangu hizo, nimalize kwa kusema kwenye Qur'ani tunaambiwa hivi: tekelezeni ahadi zenu, kwa kuwa ahadi ni zenye kuulizwa siku ya Kiyama. Sasa mimi mkuu wa mkoa nimebebeshwa dhima kubwa sana ya kukusanya michango kwa ajili ya kanisa la Bwana. Sasa na nyie mmekuja hapa mmeahidi, na tena mimi nilikaa kimya hapa, sikutaka kusema ongeza ongeza. Nilikuwa nafanya hivyo ili uweze kutoa mchango wako kwa mujibu wa uwezo wako bila kushinikizwa. Unatoa kile ambacho Mola amekujalia, kikiwa kikubwa, kikiwa kidogo. Sasa jambo ninalowakumbusha ni kwamba mimi mkuu wa mkoa nitakuwa msumbufu kwenu na msinichukie, kwa sababu watu wengine wana tabia mbaya. Tunakubaliana hapa tuchangie, tukishakubaliana ukimpigia simu hapokei. Sasa hiyo inaitwa tabia mbaya, kwa sababu ahadi, kutekeleza ahadi ni uungwana, lakini pia kutekeleza ahadi Ni maagizo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, tekelezeni ahadi zenu. Kila aliyeahidi ataulizwa. Halafu jambo bora zaidi linasisitizwa kutekeleza ahadi kwa wakati. Sasa wewe umeahidi leo, kanisa linajengwa mwezi wa 8, tunatakiwa tuingie pale tarehe 7 mwezi wa 8. Wewe unakuja kutekeleza ahadi mwakani mwezi wa 10. Je, fedha hiyo itakuwa na manufaa kwa kanisa? Tekelezeni ahadi yenu, kwa kuwa ahadi ni yenye kuulizwa siku ya Kiyama. Mara nyingi sana hata mtu unapoenda kumkopa rafiki yako, ukiwa na shida unakwenda kwa unyenyekevu, akishakupatia, anapokudai amana yake, unaanza kumuona yeye ni kero na msumbufu. Umesahau, kwa sababu binadamu tumeumbwa kwa usahaulifu. Kwa hiyo ninawakumbusheni ndugu zangu, katika kuimarisha mahusiano yetu mazuri, yale ambayo tumekubaliana hapa tuyatekeleze kwa wakati. Tukitekeleza kwa wakati, tunatekeleza wajibu wetu, lakini tukitekeleza kwa wakati, tunalifanya kanisa liweze kutekeleza mipango yake kwa wakati. Na sisi tunataka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aje pale Kome kwa ajili ya kanisa hili kwenye jubilei.
Ongeza vigelegele kidogo namna hiyo.
Na ndio maana nikamwambia baba paroko, hatuwezi kumwalika Mheshimiwa Rais kama kanisa letu bado halijawa, hatujafikia mahala pazuri. Tumwalike yeye katika furaha ya kuzindua na kusherehekea miaka 120 na badala ya kumwalika yeye ndio aje kufanya kazi ya harambee. Sasa ameleta mimi hapa nifanye nini? Kazi yangu mimi ndio hii, ili kujenga kanisa, na yeye aje pale kanisani kwa ajili ya kuzindua na kushereheka na wana Kome. Baba Askofu, si ndio sawa sawa? Kwa hiyo mimi ninawashukuruni sana. Na unajua sasa Kadogosa, unapochelewa kwenye vikao unasababisha itifaki yumbe. Maana sasa hapa sielewi nimalize hotuba au nikukaribishe wewe Kadogosa, na tena wewe ni mtiania, sasa usio unachelewa vikao. Na kuonya Kadogosa. Maana unanipa wakati mgumu sasa hapa, kila nikijitahidi nimalize, lakini naona kuna mchangiaji hapa kaja. Na sisi kilichotuleta hapa ni kukusanya fedha. Kwa hiyo mimi ninamaliza hotuba yangu kwa kukutaka wewe Mheshimiwa Kadogosa utoe salamu zako za upendo kwa ndugu zako hapa, halafu sasa wewe ndio utafunga hadhara hii kwa niaba yangu. Lakini niseme sasa, kabla sijafunga hadhara hii ni lazima tutangaze, nikuite wewe ili nijazilizie ndio nitangaze. Sasa Kadogosa wewe njoo kwanza. Mpe mic Kadogosa atupe salamu, halafu ili nijumlishe huku ili waandishi wasije wakasema wewe ndio ulikuwa unachangisha watu hapa. Wewe ni mwalikwa tu bwana.
Mheshimiwa Baba Askofu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza niwaombe radhi kwamba nimechelewa kwa sababu nilikuwa nakuja na ndege ile, sasa ndo tumefika nikapitiliza kuja huku moja kwa moja. Lakini niwaombe radhi sana, kaka yangu hapa Tizeba, Engineer Tizeba aliniambia kuna changizo hili na nikasema nitashiriki. Mara ya kwanza nilikuwa na wasiwasi sana, nikamwambia basi mimi nitachangia milioni 5. Sasa Mheshimiwa Baba Askofu, nimekukuta wewe mwenyewe uko hapa. Sasa hapa inakuwa ni pagumu kidogo. Nafikiri nitaongeza tena 5 ziwe 10. Basi baba, nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nafikiri nitakuwa nimeshatimiza kile ambacho umenitaka nifanye.
Unajua katika dunia watu wanne hutakiwi kuwanunia. Wa kwanza ni mwenye cheo, lakini wa pili ni mwenye fedha, lakini wa tatu ni mwenye elimu, na wa nne mwenye umri mkubwa. Sasa wewe Kadogosa umo katika makundi hayo manne, nikikukasirikia nitakosa hiyo fedha. Kwa hiyo nimekufutia mashtaka yako yote. Umekuwa mtu safi kwa sababu wewe ni mtu wa ahadi, na uzuri wa Kadogosa unatekeleza ahadi. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme Baba Askofu, fedha ambazo zimeahidiwa kabla ya Mheshimiwa Kadogosa hapa ni fedha ilikuwa 129,470,000. Mchele kilo 200, Saruji 30. Fedha taslimu ambazo leo tumeziweka hapa ni milioni 37 laki 7 na 8 elfu. Kwa hiyo jumla kuu baada ya Baba Askofu kunyanyuka hapa na kuweka mchango wake wa milioni 5 tulifikisha milioni 172. Sasa Kadogosa alipoongeza tena milioni 5 itakuwa milioni 177.
Makofi na vigelegele vingi kabisa, makofi.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tumepata fedha taslimu na ahadi jumla shilingi milioni 177. Sasa yule mdau ambaye alisema tumpigie simu, tutampigia simu, halafu tutampa taarifa hizi njema, halafu tutatangaza tena kwamba yeye amesema nini baada ya hapo. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, lakini ameahidi yeye atafanya mambo makubwa. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mungu tumefikia hapo. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu, nikushukuru tena wewe kwa upendo wako, lakini pia niwashukuru hawa wananchi wote wa kutoka mkoa wa Mwanza na mkoa wa jirani wa Geita kwa upendo wao, lakini pia tuwashukuru wachangiaji wote kwa upendo wao, tunawapenda sana, tena ule upendo wa agape. Jina la Bwana libarikiwe. Asanteni sana.
Tushangilie, tupige makofi.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.